Utendaji kazi wa makandarasi wetu kwa ajili ya mradi huu wa kutoka Shinyanga, Nzega, Tabora, Igunga ambao unagharimu takriban shilingi bilioni 604 ambao ni mkopo wa masharti nafuu kutoka serikali ya India. Mradi huu umeanza kwa muda na ulikuwa umalizike mwezi Februari mwaka 2020, lakini mpaka sasa hivi kazi inaenda vizuri. Tunaamini itapofika mwisho wa mwezi au mwanzo mapema wa Oktoba, maji katika maeneo haya yatakuwa yanatoka, na mradi huu utakapomalizika wanitaweza kuwasaidia wananchi watakaopata huduma ya maji ni takriban milioni 1.2, na tunahakikisha kila mradi unapopita kilomita 12 kwenye bomba wananchi watapata huduma ya maji safi na salama. Tunafanya kazi mpaka sasa hivi usiku kuhakikisha kwamba makandarasi hawa wanafanya kazi usiku na mchana, na vile vile wanafanya kazi kwa viwango tulivyokubaliana, kwa sababu kwenye mkataba tumeweka very clear viwango gani tunataka tupate, na tuna makandarasi kwanza wahandisi wetu wa maji wa hapa Tabora anasimamia mradi huu masaa 24 kwa siku. Vile vile tuna consultant ambaye naye anasimamia mradi huu. Tuna na wataalamu wengine kutoka wizarani wanaosimamia mradi huu. Kutokana na step hizi tatu za kusimamia mradi, tuna hakika kwamba mradi huu utajengwa kwa viwango ambavyo tumekubaliana. Hilo la kwanza. La pili, kasi ya mradi ni mzuri na kuridhisha. Hii haijawahi kutokea kwenye miradi ya maji. Haijawahi kutokea kwenye miradi ya maji. Miradi mingi karibuni, sio ya maji tu, hata kwenye miradi kwenye sekta ya ujenzi, miradi mingi inamalizika kwa wakati ama inachelewa. Lakini kwa mradi huu tunataka kuweka historia umalizike miezi 4 kabla ya muda ambao tulikubaliana kwenye mkataba. Lakini sio kumalizika tu kwa muda wa mapema, lakini wakati huo huo tunapata ile quality au ile thamani ambayo tulitegemea kwenye mradi lazima ipatikane. Tuna miradi mingi, kama sikosea tuna miradi kama 500, kuna miradi mingine midogo, mingine mikubwa. Sasa kuna miradi yenye skeli tofauti, lakini miradi mikubwa hasa ni kama huu hapa ambao ni bilioni 600 huko hapa. Kuna mradi mwingine wa Arusha ambao bilioni 520. Tulikuwa tunaweka jiwe la msingi la mradi kule Lake Victoria ambao utakuwa unapeleka maji Lamadi, unapeleka maji Magu, unapeleka maji Misumbwi ambao gharama yake takriban bilioni 276. Sio hapo tu, Dar es Salaam tuna miradi mingine pale ambao gharama yake karibuni shilingi bilioni 100. Sasa kwa ufupi tuna miradi mingi sasa hivi inaendelea, na yote hii tunaifanya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo imesema wazi wazi itapofika mwaka 2020 kwa miji mikuu ya mikoa Watanzania watakaopata huduma ya maji safi na salama iwe 95%, kwa maeneo ya miji ya wilaya iwe 90%, na kwa maeneo ya vijijini iwe 85%. Tumejipanga kuhakikisha kwamba kila Mtanzania kila alipo atapata maji safi na salama, na kauli yetu mbiu ya maji ya mwaka huu tunasema haachwi mtu. Kama yuko mjini, kama yuko vijijini, lazima atapata huduma ya maji safi na salama.
Sisi kama ambao ni wasimamizi tutahakikisha kwamba tunasimamia mradi huu kama alivyoelekeza, ili mradi ukamilike kwa wakati, kabla ya wakati alioelekeza na kwa ubora unaotakiwa. Kwa hiyo tunaendelea kama mnavyoona kwenye site hii, lakini kwa ujumla maendeleo ya kazi ukilinganisha na muda unavyokuendelea kwamba mradi unakuendelea vizuri, na sisi kama wasimamizi tutahakikisha kwamba tunasimamia kama ambavyo mradi huu ambavyo imeelekezwa ukaweza kukamilika kabla ya wakati kulingana na mujibu wa mkataba. Kwa mujibu wa mkataba, mradi huu utakiwa ukamilike Februari 2020. Na sasa hivi unaona wakandarasi hao watatu wako kwenye hatua mbalimbali. Mkandarasi wa kwanza kama ambavyo imeelezwa, tunatakiwa kwamba angalau kwenye fika mwezi Agosti kama alivyoeleza huu umekamilika, na huyu hapa anayeendelea angalau mwezi Julai, na yule kipande cha Nzega hadi Tabora angalau mwezi Septemba, hizi kazi zote zinakuwa zimekamilika na maji yamefika na wananchi waweze kupata huduma ya maji kama ambavyo ilivyokuwa imekusudiwa.